Yes, Hersi Said ameongelea makundi kulingana na daraja la Yanga kwenye uwekezaji. Kwa hiyo kwenye sehemu hiyo mimi naona Simba wana bahati kwa sababu Simba amepewa kono la nyani, uongozi bado uko madarakani. Ile ingekuwa Yanga hakuna kiongozi ambaye yuko saizi. Sawa, timu ni Ousmane Dembele.
Hatari.
Rais wa PSG angeenda kukalili kwamba bana Messi, Ronaldo na Messi, Neymar na Mbappe, PSG ingefika pale.
Hapana.
Kwa naona mimi ukiniambia yule bora Fernandes sio kiungo. Duke Abuya ndo kiungo, tutabishana mpaka asubuhi. Sio leo kuna unamuondoa Neuma unamuondoa Kijiri, alafu tuambie kiongozi unataka mafanikio na Simba. Manara wale mashabiki wa Simba na wanachama sio vichaa. Wewe kuniambia Mzee Malinyi kicha, sababu Mzee Malinyi ndio unajua mimi.
Sema sogea.
Sasa unamwacha Nouma anasemaje? Nouma leo ukimpa mechi 10 acheze, yule Shadi akisaka boka apati namba.
Kile chuma.
Wala usiogope kuzungumza kauli kokote. Ukweli huwa unachelewa tu kujithibitisha. Aishi Manula ni moja kati ya magolikipa bora ambao anavyosema mtu anaulizwa ligi hata haijaanza anakuambia Yanga bingwa.
Ndio.
Florentino Perez hawezi kutoa kauli hiyo ligi zidi ya ligi ya Spain.
Wewe si tajiri.
Mpaka kwenda kuchukua fomu. Hataki tena hata ubunge la uongozi hataki sasa hivi anataka Simba Sports. Unaangalia kuna nini kwenye timu shakwambia aondoke. Na yule ni mwana Simba kindakindaki. Ana uchungu na Simba, anaongea mambo yale kwa ajili ya Simba waamke, wakatoe watu.
Anawaamsha.
Hiyo anaamsha na Simba, ndio maana anaambia Yanga
Bwana, niko na ndugu yangu Makawila kutoka maeneo ya Kariakoo. Mtaa gani?
hapa Omarilondo. Omarilondo.
Tuko mtaa wa Omarilondo. Oh, maeneo yetu ya kujidai kama kawaida yetu. Nimekuja nimuulize vitu vitatu. Cha kwanza, anaendana na kauli ya kiongozi wake ama rais wake kwamba wao target ni makundi ama yeye yuko tofauti? Na kama ni makundi, mimi na swali langu lingine litafuata. Baada ya hapo, upande wa pili, wale walioona jana wale wana trend kwa kuwasema viongozi fulani wajiuzuru. 90% wanatoka kwao na huyu. Ilikuwaje? Mipango ilikuwaje? Makawila kwema?
Kwema ndugu yangu.
Shwari.
Fresh.
Jambo nyumbani.
Watu wazima tunashukuru. Tumepoa hapa kwenye maeneo ya Marilondo. Tunaendelea na shughuli zetu za kutafuta riziki. Yeah.
Bwana, mimi nataka tuanze pale kwa rais wako wa Young African, Hersi Said alisema kwamba malengo ya timu kimataifa msimu huu ni makundi. Mimi ujue imenishtua kidogo ile.
Isikustue pale. Hersi Said ameongea kama kiongozi, lakini kama ameongea kama mchambuzi wa masuala ya soka. Yes, manake ujue kuna kusubiri bahati ufike sehemu na kuna kuzungumzia sehemu kulingana na uwekezaji wako uliofanya. Yes, Hersi Said ameongelea makundi kulingana na daraja la Yanga kwenye uwekezaji. Kwa hiyo kwenye sehemu hiyo mimi naungana naye mkono kabisa. Makundi wala sio hatua ndogo. Ukizungumza kwenye uhalisia wa uwekezaji wetu kulingana na timu zingine ambazo tunaenda kushindana nazo. Kwa hiyo inaweza kutokea tukafika robo, tukafika nusu, lakini ukiangalia uwekezaji wetu unaakisi kile alichokizungumza kwamba makundi yanaweza kuwa ni malengo, lakini haimaanishi kuwa anavyozungumza makundi ndio malengo, yani kwamba Yanga haitakiwi iende robo au haitakiwi iende nusu au haitakiwi iende finali. Hapana. Hata mwaka ambao tulizungumza kwa tunahitaji kufika makundi, tulifika finali ya Confederation. Kwa hiyo mazungumzo mengine haya inakuwa ni ya uongozi.
Ndio.
Kwa hiyo kiongozi anapozungumza hapaswi kuongea kama shabiki maandazi. Shabiki hayo kwa timu hii Pacome tunakwenda kuchukua ubingwa. Hayo yanakuwa ni maongezi ya shabiki ambaye hazungumzii mpira kulingana na uhalisia wa uwekezaji. Kwa hiyo Hersi Said amezungumzia makundi kulingana na uhalisia wa uwekezaji wa Yanga tunaofanya. Makundi sio hatua ndogo kwenye klabu bingwa Afrika.
Kuna watu wanasema ya kwamba kiongozi wenu anaogopa risiti, anaweza akasema bwana nusu finali mkaishia makundi afu mkasema alisemaga finali nusu finali, akaogopa risiti kama akasema acha tuende kiakili zaidi.
Hilo ni jambo nyingine, na unaona neno la mwisho ulimalizana nalo, umemalizana na neno la kiakili.
Zaidi.
Kwa hiyo maisha yetu yanahitaji zaidi ya akili kuliko nguvu. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi lazima uzungumze kauli ambazo hata mtu aliyoko Chunya akuelewe unazungumza nini. Mimi nimemuelewa Hersi Said kwenye hilo, kwanza nimpongeze. Ni kiongozi ambaye mara nyingi huwa akiulizwa masuala ya kimpira aongelei kwa sababu yeye ni rais wa Yanga. Anaongelea kile ambacho anakiona kwenye ushindani wa Afrika.
Anakiona.
Kwa hiyo mara nyingi sana alishawahi kuulizwa unamuona nani finali, akasema Al Ahly na Mamelodi. Kwa hiyo kiongozi kama huyu kwenye tuseme ni football brain jamaa. Anajua kuzungumza mpira kama vile anavyoongoza. Kwa hiyo mimi namsifu kwenye hilo. Sio mtu wa kukurupuka kwenye maongezi akazungumza kauli za kishabiki kwenye sehemu ambayo inahitaji tathmini ya timu yake. Kwa hiyo ameongea maongezi kulingana na takwimu ya timu yake anavyoifanya, kulingana kwenye uwekezaji wachezaji tulionao, aina mashabiki wetu. Sasa unaweza kuipa mizigo mikubwa mashabiki wenyewe waje uwanjani mpaka apigwe nyanga bana.
Mpaka mpige pigeni.
Mpaka tupige nyanga, watu watembee na vispika vya kunguni. Hakuna, kuna timu zaidi ya 30 inashindana hilo kombe, wakisema kesho kuna mechi, tiketi zinaisha baada ya siku mbili. Kwa hiyo yeye amezungumzia baada ya kuangalia mambo mengi ndani ya uwanja na nje.
Alichokizungumzia ni uhalisia wa timu yetu kwamba hatua makundi ni kubwa kwenye klabu bingwa, wala sio ndogo. Ni vile tu kwa sababu kuna timu ishafika robo, mara nyingi watu hupenda kuzungumzia robo na nini, lakini makundi mimi sioni kama ni hatua ndogo kulingana na uwekezaji ambao Yanga tumeufanya. Lakini haimaanishi kuwa kama ndo tukivuka makundi itakuwa ni haramu. Yule amezungumzia, amechambua kulingana na aina ya timu yetu tulionayo na washindani wetu na competition ya Afrika kwenye ushindani. Ukiangalia katika kuna timu zaidi ya 10 zinaweza zikawa zimetuzidi kwenye ushindani Afrika. Kwa hiyo ukizungumzia makundi, yes, wala sio hatua ndogo. Ila sisi mashabiki tunatamani tufike zaidi ya hapo alipozungumza rais. Na mimi naamini hata rais mwenyewe anatamani tuvuke hapo, lakini amezungumza kikiwandamizi zaidi.
Ndio. Ile kiwandamizi kwa sababu wenyewe mtakuja kumrudishia.
Yeah.
Lakini umeiona kazi ya ndugu yako Popati?
Abdul Karim, yes, ama msimu mwaka huu ni kama mbwai mbwai.
Aishi Katua viunga vya Chamazi Complex.
Na moja kati ya vitu ambavyo ninawapongeza viongozi wa Azam FC ni kumrudisha Aishi Manula kwenye sehemu ambayo alistahili awepo. Aishi Manula ukichukua madaraja magolikipa wa ligi kuu, daraja lake anakaa yeye na Djigui Diarra tu basi.
Peke yake.
Ni wao wawili tu. Wale yani wala usiogope kuzungumza kauli kokote. Ukweli huwa unachelewa tu kujithibitisha. Aishi Manula ni moja kati ya magolikipa bora ambao tuliowahi kuwa nao kwenye miongo miwili hii, na maanisha miaka 20 hii tuliyokuwa nayo. Aishi Manula ni the best goalkeeper kwenye ligi kuu. Sikwambii Tanzania, mimi nazungumza ligi kuu ambayo kuna magolikipa wengi wa nje washakuja na kuondoka. Bado Aishi Manula anakuwa best. Ukiangalia katika magolikipa ambao wamefanya vizuri muda mwingi, Aishi Manula huwezi kumfananisha na kipa mwingine yote. Sikwambii magolikipa akina Kakolanya wa ndani. Mimi nakuchanganya makipa wote unaojua wewe walitoka nje na hapa ndani. Bado Aishi Manula anakuwa the best kwenye ligi yetu. Tena ameweka daraja pia hata kwenye mechi za kimataifa. Amefanya vizuri zaidi. Ila sasa shida yeye, siasa za Simba na Yanga ndio huwa zina
Lakini ilikuwa muda sahihi wa kuondoka Simba.
na nile kono la nyani. Unajua lile kono la nyani lilichanganya viongozi wa Simba na mashabiki kisaikolojia.
Katafuta vichaka.
Na ile mara nyingi makono ya nyani haya yanapigwa. Kwanza Simba wana bahati kwa sababu Simba amepigwa kono la nyani, uongozi bado uko madarakani. Ile ingekuwa Yanga hakuna kiongozi ambaye yuko saizi.
Nyie mngefukuza wote.
Sisi tukishapigwa makono ya nyani mara nyingi huwa tuangalie sana kwenye wachezaji. Sisi tunaenda na kijiji, sina tunafagia kijiji ili mwingine anayekuja ajue ukifungwa kono la nyani hapa haumo.
Namalizana na huyu tuliyempa dhamana huyu.
Huwa tunatuma salamu sisi.
Yaani kama onyo.
Kali viongozi wa Yanga tusingekubali. Na mimi nilikwambia siku ile Yanga akiongea jambo ambalo lina faida kwenye timu yao, liwe baya liwe zuri, akiliongea hata shabiki watu wanapita nalo.
Limesimama hivi.
Achana hizi kelele za watu wengi, wanahabari wengi wa Tanzania mmekuwa piga kelele wengi. Sasa kizungumziwa timu utasikia hawa waliongea ni wanachama, yaani kama vile shabiki hana thamani. Sasa huo mpira wapi? Kwani shabiki hana haki na timu?
Ndio maana akaitwa shabiki.
Hana haki na timu.
Anayo.
Sasa kama United kwa anazunguka na helikopta wale wanachama.
Wanaozungumza.
Manchester United fans wameandika pale kwenye helikopta wanasema bwana aondoke wawekezaji hawa. Hawatie la timu inadhalilika. Wale wanakuwa ni wanachama wa timu.
Hapana.
Kwa hiyo haki ya wenye mpira mashabiki wamo. Hata shabiki akizungumza jambo ambalo lina mantiki kwenye timu, viongozi wanapaswa kulifanyia kazi kama hilo jambo linaonekana lina faida kwenye timu. Sio kusubiria mpaka mtu mwenye kadi. Kadi zenyewe zinaomba Simba mara mwisho kusajili kadi miaka 4 iliyopita. Sasa wanataka wanachama yeye. Sasa wanachama na basi watakuwa wazee watupu ya kadi ya wanachama miaka 4 iliyopita.
Hiyo sio wanachama kadi.
Basi wanachama wa Simba kataka waongee wataongea wazee watupu. Maana hakuna usajili wa wanachama unaoendelea. Kuna mwanachama gani mwingine anasajiliwa sasa hivi?
Na hapana, sasa hivi hawana.
Sasa kama usajili wanachama unataka mashabiki wasiongee kwa nini? Kwa hiyo mashabiki wakiongea jambo ambalo lina manufaa kwenye timu, watu walichukue. Yaani ukiniambia leo mimi naji mara moja kwa sababu shabiki wa Simba labda sio mwanachama, ndio hana haki ya kuongea yeye kama shabiki.
Si hajaamua kuchukua mamlaka ya kuwa mwanachama.
Nini? Kwani 22,000 hiyo ambao 22,000 24,000 ambao wanachama wanalipia kwa mwaka. Na maneno anaongea yule kipi kina thamani?
Lakini umesikia Kijili yuko na Valentine Nouma wameaga. Na mmoja kashatangazwa tayari timu yake ya zamani, Kevin Kijili.
Msiba huo. Viongozi wa Simba wako serious.
Kwa nini?
Sasa kama unamuondoa Kevin Kijili, unataka kuchukua mchezaji wa ndani nani?
Israel Mwenda.
Sasa ndio Juma kumtajia, lakini mimi sishangai hawa. Washakumtaga mchezaji ana goli 7.
Ana goli 7.
Wa ndani wakamwacha, wakampeleka kwa mkopo. Alafu akachukua mchezaji kwa msimu mzima akafunga goli 4. Yaani aliacha mchezaji wa ndani ambaye alifunga goli 7. Unamjua Miraji Osman Madenge?
Namfahamu.
Aliachwa alifunga goli 7 akaenda kuchukua Dani Selunku kwa msimu mzima akamaliza na goli 3 4.
Ili mradi ametoka nje.
Sasa hapo kuna userious. Huwezi kumwacha Kevin Kijili bana. Kevin Kijili, Valentino Nouma wanaona kujenga timu na wachaje. Alafu mwakani utasikia wanakuja na Kapombe na Shabalala.
Sasa ndio wachezaji ambao wameprove kwa miaka mingi kuonyesha.
Kama viongozi wao wakiendelea hivi Yanga bingwa msimu 10.
Kwa kipi sasa? Kwa Shomari Kapombe na Zimbwe? Au
Watu wameacha Neymar, wameacha Mbappe, wameacha Lionel Messi.
Messi.
Sasa hivi wachezaji wanafunga magoli, wanapiga magoli, wanashangilia kama PlayStation.
Wanashangilia kama PlayStation.
Kama PlayStation.
Ngoja, mfano wako unamaanisha nini?
Iangalie Paris Saint-Germain, wachezaji walioachwa Paris wakiwekwa hapa sasa hivi kwamba wamewachwa kwa ajili ya kwenda kuchukuliwa wao, utakubali.
Unalia.
Leo star timu ni Ousmane Dembele.
Hatari.
Rais wa PSG angeenda kukalili kwamba bana Messi, Ronaldo na Messi, Neymar na Mbappe, PSG ingefika pale. Kaja mtu wa mpira.
Hapana.
Kaambia acha huyu Mbappe ndo atuchelewesha huyu. Nenda akachukua wachezaji.
Usa anataka aende mwache.
Pesa ya Kylian Mbappe amesajili wachezaji 6 PSG, wameenda kwa leo PSG ndio timu bora duniani. Kwa hiyo kuendelea tu kila mtu anayekuja ndio timu bora duniani sasa hivi kwa performance.
Hebu rudia hapo kwamba PSG
Hakuna timu yote duniani sasa hivi inaweza kusimama na Paris.
wacha we.
Haina Mbappe, haina Messi, haina Neymar, haina Ronaldo, haina nani unajua wewe.
Na amethibitisha kukutana na vigogo wote wa mpira Ulaya.
Kakanyaga wote. Juzi anapigwa mpira Real Madrid, anachokifanya anakijua Alonso na wachezaji wake. Sasa wewe umeenda kukalili Shabalala, Kapombe, sijui Mzamiru Yassin, miaka 6. Hakunaga mpira namna hiyo. Kwa hiyo viongozi wa Simba wasikilize watu wao sasa hivi wanazungumza, wanahabari wengi wanaotetea viongozi wa Simba wanazungumza msimu mmoja. Simba hajalalamika viongozi waondoke kwa ajili ya msimu mmoja. Huu msimu ngapi Simba anakosa ubingwa?
Wanne.
Hebu niambie misimu minne Yanga alikosa ubingwa viongozi walibakia? Walibakia wale wale.
Mlifagia kwanza.
Kwa nini? Kwa nini tulifagia?
Si mlihisi kabisa kwa
Sasa wale wanakuwaje na haki ya kuondoka, wale wanataka wabaki kwa nini?
kwa hiyo kumbe kama mlivyofanya nyie ndivyo ambavyo inatakiwa ifanyike huko.
Wale wanachama wa vichaa wale. Mbona hajasema mwaka juzi? Kwa sababu walikuwa na haki ya kusubiri. Sasa naona subira yenyewe tena haina mwanga. Sasa hivi unakosa ubingwa misimu minne. Unafungwa na Yanga mechi 5 mfululizo.
Back to back.
Utatetea ubingwa kwa kumfunga nani? Coast.
Hapo sasa.
Kwa hiyo kuna mazungumzo wanazungumza mashabiki wa Simba na wanachama. Ukiyapinga wana kwa akili zako sio mzuri. Kama unatumia akili ya kutafakari na kuiangalia Simba inavyokwenda. Yanga wasema atachukua ubingwa msimu huu hivi hivi. Utakuwa kuna mtu wao au watu wao hapo pale.
Ngoja sogea hapa uzungumze vizuri kwamba ni Yanga nini?
Yanga anaposema mtu anaulizwa ligi hata haijaanza anakuambia Yanga bingwa.
Ndio.
Florentino Perez hawezi kutoa kauli hiyo ligi zidi ya ligi ya Spain.
Huyo si tajiri.
Yanga anaposema mtu anaulizwa ligi hata haijaanza anakuambia Yanga bingwa.
Ndio.
Florentino Perez hawezi kutoa kauli hiyo ligi zidi ya ligi ya Spain.
Huyo si tajiri. Tajiri anasema Yanga bingwa.
Sasa unaocheza mpira ni utajiri. Kwani umeona karibu nani tajiri zaidi?
Sasa inawezekana mmoja mfuko anakitoa uoga anakuwa anasikilizia anazitambulia mfukoni.
Kwenye kitu gani? Mohamed Dewji ana robo finali 7, karibu ana ngapi toka chukua Yanga? Kwa nini ligi haijaanza anasema Simba bingwa, Yanga bingwa kwa nini? Wewe ujiulize hivyo Chagamba bana. Hivi sasa hizo mtu anafanya naye mahojiano kabla hajamaliza hapa anakwambia fulani ataangaliwa sana. Kabla hujapost unasemaje? Anajiamini nini kusema ataangaliwa sana? Maana yake Yanga pale kuna watu wetu tumeasimika hapo bila kondolo wale tunachukua kweli.
Wako mle ndani.
Sio tena ndani yenyewe sio yani ndani yenyewe maana yake sio ukumbini au sebuleni, chumbani.
Ndani kwa mnyama. Chini ya uvungu.
Tuna watu wetu pale.
Chini ya uvungu.
Na hao wakiendelea kubaki tunachukua misimu 10.
Hebu tutajie nani na nani hao? Nani na nani?
Sasa wamuendelee kumulika. Mashabiki sasa Chagamba bana, kwaona mashabiki vichaa. Jana amelisha pesa anasema kabisa bana fulani unafanya hivi unafanya hivi. Wewe ukichunguza uone kama kuna kiongozi ana bana tumekuta anashangilia chooni, anasema chooni nashangiliaje, tumeingiaje sisi wanaume wawili chooni? Sasa kwani choo vyo uwanjani pale wanaingia wanaume sita. Tunajisaidia hivi tumejipanga mstari. Na sasa hizo kauli wewe kiongozi wa Simba wajua hajawahi kusema Yanga hata siku moja.
Kivipi yani?
Kiaina yote ambayo unajua wewe ya kishabiki ya utani. Wewe umemsikia Mangungu anaitania Yanga lini?
Alishawahi kusema nyie sio timu ya mpira.
Lini?
Nyie labda timu yenu haijaanzishwa icheze mpira labda kama amchezi ili amchezi.
Katika nini? Kwenye nini? Sasa mchezi kafanikiwa nani kwenye mchezi?
Nyie mmetoboa bwana.
Amchezi yes, sisi tumeenda kucheza baada ya kukubaliana wote. Mpaka wanachama na mashabiki wamesema hatuchezi, wako huko Shinyanga vijijini wamesema hatuchezi na wakasikilizwa na viongozi. Mashabiki wa Simba mechi imefanywa kama saa jandoni. Mechi saa 11 jioni wanaambiwa saa 6 mchana, twendeni tukacheze. Unasemaje?
Kama mechi ipo tutakuwepo.
Unasemaje sasa? Kaamua nani mechi hiyo? Ameamua wanachama wa Simba wenye timu hao, kuna mtu kaamua. Sasa huyu mtu hapaswi kumulikwa. Viongozi hawa wanachama wa Simba kwa nini wasimulike huyu?
Kwa wale ndugu zako ambao walikuwa jana kama asilimia 90 wanatokea Mwembe Yanga.
Sio 90, 120. Wewe unavyojua mimi kuunga mkono wale madunduka. Lakini kwenye hili wamezungumza jambo ambalo linaonekana na mantiki kwenye timu yao. Na hili shabiki wote wa Yanga, mwanachama wote wa Yanga ambaye anataka Yanga tu ifanikiwe, atake Simba wacheze au kuwe na ushindani, atamtetea yule. Atamtetea yule, lazima amtetee kwa sababu huyo anaonekana kuna kazi anaifanya kwa ajili ya Yanga pale ndani.
Wewe.
Mimi sikulazimishi uamini.
Makawila.
Mimi sikulazimishi uamini. Ndio maana mtu akiuliza saizi makana kwamba 25 26 Yanga bingwa.
Kwa hiyo yani ile Kuna kimbegu hivi.
Sio mbegu, ni mmea ule.
Ule ni mmea.
Sasa waendelee kukaa, mimi nakwambia waendelee kukaa naye. Waendelee kukaa naye. Au nikuulize maswali magumu ambayo utakosa majibu ya kujibu hapa.
Chali. Niulize nikishindwa basi sogea kwa hapa Makawila. Swali gani?
Kibwana Shomari ana tofauti gani na Kevin Kijili?
Bwana Shomari?
Na Kevin Kijili ana tofauti gani?
Kwenye upande gani?
Rudisha maiki kwenye mdomo wako. Yanga hatutaki kuchukua ubingwa tukimtegemea Kibwana Shomari, rudisha hapa.
Mlishawahi.
Kwa nini Simba hawa anashindwa kufanya hivyo kwa kana Kevin Kijili?
Sasa mchezaji kashindwa kuprove mwenyewe.
Unamkumbuka Debora Fernandez Mavambo? Unamuona sasa hivi Debora yule? Kapanga mipango anacheza kabisa.
Asiwe anacheza.
Sasa hivi kinachofanyika kama kipindi kile, kama unakumbuka, Amestambo anaambiwa fire na upande wa pili anakuwa mfungaji bora.
Kipindi gani?
Sisi tumechukua ubingwa mwaka huu, namba 2 yetu nani? Alitufikisha kwenye ubingwa namba 2 yetu nani?
Israel Patrick Mwenda.
Alikuwa anacheza wapi?
Singida Black Star.
Unajitofahamu, hii si njia tu. Ile njia, kwa hiyo lazima watu wanashachungulia kote kwa wanaona.
Ile njia.
Mimi ukiniambia yule Debora Fernandez sio kiungo. Duke Abuya ndo kiungo, tutabishana mpaka asubuhi.
Hey, kweli?
Kabisa. Tutabishana mpaka asubuhi. Kuna kazi inafanyika pale ndani ya kuwafanya wachezaji wa Simba wana performance vizuri, wana perform, wanatengeneza mazingira. Na zile sumu zinapitishwa na watu wa Simba, wanaenda kuwamaliza wale.
Mnanyonga na wenyewe.
Watasajili hata dunia mzima hii. Kila msimu watakuwa na hakuna wewe Simba wako serious wewe mwaka huu, miaka hii miwili Simba wako serious.
Upande Messi
Lakini wanafalishwa ndani, mimi nakwambia. Tajiri wa Simba kwa Mo mimi namjua Mohamed Dewji. Hawezi kubali kuongola ovyo kama vile. Kwanza ni mshindani Mohamed Dewji. Anakuja Simba anasema Simba itakuwa namba 4 Afrika. Leo Simba iko namba ngapi?
namba 4, lakini si ndo alisema anataka Yanga imara apate mshindani wa kushindana naye.
Sasa nani? Sasa hii sio hii sasa kamalizwa. Na yeye mwenyewe kasha kusema kuna watu Simba ananifilisha. Nyinyi mumsikilizi shida yenu.
Hawataje basi.
Mnasema oh yule kwa sababu Wahindi ana kaida kuficha ficha mambo. Mwindi ukimbana katika sema anasema tu kwamba Simba kuna hajawahi kusema Simba kuna viongozi wanamfelisha. Nyinyi wanahabari mshawahi kuchunguza kusema viongozi gani wanamfelisha Dewji, mshawahi kuchunguza hiyo?
Asha kusema. Hapana.
Mmekaa kimya kwa sababu nyinyi mnapitishwa posho sasa hivi. Posho zinatembea kuanzia kwa viongozi wa Simba kuimaliza timu yao mpaka kwa wanahabari kuimaliza Simba. Yaani kuna mtu leo anatoka mindandai kabisa anakwambia Duke Abuya ni mchezaji kuliko Debora Fernandez. Wewe tumia akili wewe.
Sogea kwa hapa kwanza na wewe sasa.
Tumia akili ya kutafakari. Yaani Duke Abuya ni mchezaji bora kuliko Debora Fernandez wewe.
Ko.
Chagamba. Tolewe Debora Fernandez aje Yanga pale.
Uone.
Wewe vipi bana Chagamba?
Au Valentin Nouma aende zake Yanga pale. Oya wewe.
Si tunaangalia mpira tunaona viongozi wa Simba lazima wajimulike wenyewe kwa wenyewe.
Simchukue mali ile.
Kweli nani?
Valentin Nouma mwanangu, kile chuma.
Sasa yani vitu. Sasa una machano Nouma anasemaje? Nouma leo ukimpa mechi 10 acheze.
Kile chuma.
Yule Shadi akisaka boka apate namba.
Mnamsahau.
Wewe mtoto hatari Chagamba, yule ni fullback yake sasa ujue. Anakwenda juu na magamaji anarudi uwani anakuja kukaba. Alafu unaamba wewe Simba fai, haya unamwacha Valentino Nouma anaenda kumsajili nani? Kwa hiyo lazima watu wapige tochi hapa, wawasikilize hawa viongozi wanaonekana wanaweza wakawa kwa Simba lakini mishahara yao wanachukua nje ya Simba.
Tatafuta mwingine. Ah we.
Kwani unaona hilo shida kwamba haliwezi kufanyika?
Kwamba jambo lipo. Lipo yani.
Chagamba anazungumza kama Al Ahly leo anaweza kuwa na mashushushu yake wa Tanzania. Yaani Al Ahly yuko Misri lakini ana watu wake Tanzania, analipa mishahara. Inashindikanaje kiongozi yuko Salamanda kumlipa mshahara kiongozi wa Simba kama anaonekana ana uzalendo na timu? Lazima unapochagua mtu mli. Unaona sisi tuko kimya kwa sababu kuna matokeo tuje Chagamba. Kwa sababu hata rais wa Yanga hajulikani katoka tawi gani huyu. Lakini sasa hivi maneno yao huwezi kuwasiwa sababu timu inashinda. Wewe nikuuliza Mangungu katoka tawi gani unajua? Tawi gani?
Nalifahamu bwana. Sitaki kulitaja.
Yeah.
Liko pale Mago.
Kuna mtu anatoka Mindandai kila siku. Mnasema mtetea timu yana ubingwa miaka 4 imefungwa na Yanga mara 5. Unasema Simba anasema huyu hafai kwa kitu gani? Wewe hujaona kama hiyo shida?
Yaani kwa bingwa. Yaani wewe mwenyekiti akiondoka ndo Simba atachukua wingi.
Kwanza kutakuwa na uzalendo. Jambo la kuchukua kutokuchukua itakuwa jingine, lakini kwanza uzalendo utarudi. Aje mtu mwenye uchungu na timu ambaye ikifungwa naye anasononeka.
Yule asononeke.
Wewe umemuona wapi anasononeka? Hebu kumbuka kipindi chake na Zakaria Hans Poppe, Simba kifungwa, Hans Poppe anakaa siku 3 anakuambia ajala. Hans Poppe kisha kutoa bunduki pale kwa ajili ya Simba. Wanasemaje? Huyu anaweza kutoa bunduki kwa ajili ya Simba. Zakaria Hans Poppe alikuwa ni kiongozi mshindani. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wana kiongozi mshindani Hersi Said, alafu nyuma yake kuna tajiri kakaa, anamsikiliza yeye anasemaje. Lakini Simba kuna shida.
Na sogea kwanza hapa Makawila.
Wewe utanisogeza mimi nitafika mpaka kule leo.
Na jana ndugu zako wamekiri, wanakuambia yule anaweza kaa ni mtoto wa Hans Poppe.
Sogeze tu. Ah, hiyo sasa hiyo tena.
Ndugu zako wamekiri.
Ah, yule wamemtoa mfano kwenye misimamo. Kwenye misimamo na ushindi na kudai ushindi. Lakini mimi nakwambia asili ya viongozi washindani, Simba anazalisha viongozi wengi wenye asili ya ushindani kwenye mpira kuliko sisi Yanga.
Hivi
Wewe Chagamba bana, wewe Chagamba wewe. Unaona Simba sasa hivi inadhalilika, watu wenye Simba hao wame kama wamekata tamaa. Wameona kwa sababu hawa Gen Z kuna kipindi waliwavunjia heshima wale watu wa Simba kweli kweli walivunjiwa sana heshima. Kwa sasa hivi mama sikilizeni, ngoja tukae pembeni, alafu muone.
niendeleeni.
Endeleeni. Kachukuliwa mtu kwa hajulikani. Maana kata siku ya uchaguzi wao wanashangaa kashinda shinda vipi.
Nani huyo?
Usio kutokea balaa pale Mwalimu Nyerere. Mtu atajulikana kashinda, kuna kula karibu ngapi hizo zimetengenezwa na watu. Kwa hiyo mimi nakwambia Chagamba, wale mashabiki wa Simba na wanachama sio vichaa. Wewe kuniambia Mzee Malinyi kicha, sababu Mzee Malinyi ndio unajua mimi.
Sema sogea hapa, sema wale ndugu zako. Wale si ndugu zako?
Wale ndugu kiki na nini ndugu zao, lakini kishabiki sio ndugu zangu.
Yeah.
Ila sawa wanapozungumza jambo ambalo linaonekana na ukweli, mimi pia nashika hisia za watu. Wewe kiongozi kama ushachumwa na mabasi mangapi? Pisha basi tena inatosha.
Mabasi tena.
Watu wamegairi mpaka kwenda kuchukua fomu. Hataki tena hata ubunge la uongozi hataki sasa hivi, anataka Simba Sports. Unaangalia kuna nini kwenye timu shakwambia aondoke. Mimi nakwambia hili ingekuwa la Yanga sasa hivi kishaji uzuru Chagamba, nisikize mimi, sisi tuongage maneno.
Kwamba nyie mna msimamo. Nyie msimamo mnao.
Sisi tunaenda kuiteka nyumba yote tunaiteka kwanza, afu tunakwambia ujiuzuru. Hatusubiri mpaka uwe na kadi sisi. Sisi tukisema takbira Allahu Akbar wengine wanaunga.
Kama yule bwana fulani anaondoka na baibui.
Vipi?
Ila Yanga
Yaani sisi huwezi kufunga goli 5 kaendelea kubaki. Wewe unatuambia si unakuja kutuletea habari gani? Wewe ushapigwa goli 5, unakuja kwa wanachama na mashabiki wa Yanga. Unawaambia nini? Yaani unatuambia bahati mbaya, unatuambiaje?
na hawajachukua ubingwa kipindi hiki.
Goli 5 zote za Tanzania zinatengenezwa nje ya uwanja. Simba na Yanga hakuna goli 5 zinatengenezwa ndani ya uwanja.
Zote.
Nisikize mimi. Anapiga kelele kwamba Yanga bora, Simba tumefunga 5, anatumia akili zao kwenye kutafakari mambo. Aidha waoga au anataka watu wa Yanga wafurahie. Lakini 5 zote za nchi zinafungwa Simba na Yanga, ukisikia mtu kapigwa 5 zimetengenezwa behind.
Makawila tupeleke salamu Minnesota kwanza. Usije ukasahau.
Hao ndugu zangu wanateseka sana. Sheikh Umar pole bwana, maana
Sema inabidi uwape salamu pia ndugu zako pale Mwembe Yanga. Walikuwa wengi jana.
akina Mzee Malinyi, kina Mnandi Jeyala wameenda kutema nyongo Chagamba, na ni haki yao kama mashabiki na wanachama, ni haki yao. Mimi naiangalia Simba kwenye mazingira ambayo kila timu inakosa matokeo, lakini kuna mambo unawaelewa wanachama wa Simba. Unawaelewa, yani kwenda kuicheza dabi ambayo unahitaji ubingwa, alafu unatangazia wanachama bado masaa mawili. Mimi siwezi kuunga mkono kusema viongozi walikuwa sahihi. Viongozi wanaonekana kabisa walikuwa wrong Chagamba. Mechi kubwa kama ile ambayo inaenda kuamua ubingwa alafu unacheza na Yanga. Hebu angalia hiyo mechi ina uzito aina mbili. Mechi unacheza na Yanga, alafu pia inataka ya kukupa taji unaificha ndani.
Afu ndio ya mwisho ya kukupa ubingwa. Yanga huyo. Yanga.
Uwaambiwe wanachama wala mashabiki wa Simba wanakuja pale 4,000 tu, Yanga kwa 40,000 pale. Wanakuwa. Kwa hiyo haya mazingira viongozi wanakopaje lawama hizi. Kwa hiyo kwenye hilo mimi naunga mkono wana Simba. Wakitaka ubingwa wa Tanzania sio lazima mwaka unaokuja. Timu yao ili itengemae, wamfagie yule. Mimi naunga mkono. Hiyo asipepesi macho. Kwenye hilo kina Miraji mzungumzeni mambo yote pamoja na quality ya Yanga inayosajili, lakini hapana. Mimi siamini kama wachezaji wa Simba wote wanaosajiliwa hawana quality ya kupambania ligi. Kwani Simba msimu kafungwa na nani? Mbona hoja hii inakuwa kila siku anaangalia hii? Kafungwa na nani msimu?
Yanga.
Sasa kama kafungwa na Yanga tu, kwa nini watu wanalalamika kwamba Simba ina wachezaji wa kupambania ubingwa wapo, lakini tunafurahishwa na viongozi wetu? Hasa inapokuja mechi ya Yanga watu wanakataa kwa nini? Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wanachama unganeni hapo.
Sawa, kwani Sheikh Umar naye ameumia sana?
Mnyama alialia na
Au naye anataka atoke tu.
jana mpaka Simba Day yenyewe anaona kama ana shida nayo naye. Anasema ni upuuzi. Sasa mtu katema je, Ruti katema bilioni na fedha juzi tu. Hiyo ni kwa ajili ya manufaa ya klabu. Alafu kuna mtu atia hata 100 bana anapatia yeye. Kwa hiyo Ruti afanye biashara kwa sababu kuna mtu anaharibu mambo na akasema anatoka. Yes, wewe si mwanachama wa Simba, si unaipenda Simba, si kiongozi, umeshahudumu miaka kadhaa. Watu wamekuchagua wamekuona ufai. Kama kweli wewe una mapenzi na Simba unataka ufanye nini? Kama wanachama anakuambia uondoke.
Fanya hivi.
Ukibakia maana yake huyu akibaki ndo nitaamini kweli 100% tunamtuma huyu.
Utazidi kuwa hapo.
Shehe ushastukiwa. Hii hata jeshini inatokea hii. Kama kiongozi anakuwa anamsaliti ushastukiwa maana yake
Hata jeshini.
inatokea. Sema adhabu za jeshini sasa sijui kiongozi labda wanajeshi watanisaidia. Kiongozi akawa msaliti kwenye vita, ukagundulika kama msaliti, watu wanafanyaje? Hiyo sijui. Lakini hapa kwenye timu ukishajulikana kama msaliti, basi haya tufanye haya, wewe Mangungu sio msaliti, lakini wanachama washakuwa na wasiwasi na wewe, unasemaje?
Kaa pembeni.
Ukiondoka kuna shida. Aking'ang'ania ndio shida, kwa sababu wanachama lini wamepiga media tu kutaka Mangungu aondoke.
Lakini mbona hata mashabiki wenyewe wamepishana, wengine wanataka kiongozi awepo, wengine hawataki awepo.
Unazungumza kule kule. Kukataa muda mwingine kuzungumza ukweli dhidi ya uongozi ni kazi, kwa sababu kuna tiketi za bure. Position kama nilosimamia mimi ni ngumu Chagamba. Kwa hiyo mtu kwa yeye hawezi ndio atakwenda na comment chini. Huyu sio Yanga. Kwa sababu unaona huyu mtu mdomo huo ungetumia kuisifu Yanga saizi ingekuwa anapanda ndege na kina Mfamau na kina Godi Yanga huyu.
Angekuwa anaenda Mwanza kuangalia mechi bure, anasafirishwa. Lakini huyu sehemu anaopiga hii. Huyu sio Yanga huyu. Ile sasa anaizungumza, lakini anajua kabisa Yanga huyu, Yanga huyu hataki kuwa karibu na viongozi kwa sababu viongozi wengi wa Afrika wanahitaji kuwa na machawa ili wafanye kazi. Hasa kwenye mpira wa Tanzania.
Peleka salamu tuondoke zetu.
Watu wa Minnesota, Sheikh Umar.
Minnesota tuanzie hapo hapo.
Maka sasa hivi tena hata kama mtu wao wewe. Na mitihani kutuma salamu kwa watu wa nje kati Simba.
Tuanzie kwa Kisuma 5G basi.
Ikadu. Ikadu sasa mwananchi.
Ndio maana nikwambia anzie hapo.
Mkurugenzi wa Kisuma 5G Ikadu. Yule mwananchi na yeye anaendelea, yeye ndo furaha kwake.
Ndio.
Kama vile jana alivyomsikia mzee Shabani kama anasema kwamba tumegongwa. Watu wametafsiri ile mzee Shabani naye hasira zilizidi. Kugongwa tena huko na kwa da.
Hiyo sio hiyo.
Mwanangu sana DJ Sedu, Yasinta kutoka Mlandizi, lakini Shamedi kutoka Arizona USA, Sheikh Juma kutoka Canada. Tuko pamoja. Hawa ni wanyama, kama Sheikh Juma ni mnyama na ameshasema yeye hawezi kununua jezi ya Simba wala Simba Day. Sasa mafedha kama hao wanapoteza watu wananunua jezi kwa dola. Kwa wadau wangu wengine wa Sharp Corner, Doga, MC mwanangu sana huyu, meneja Yusufu, tuko pamoja sana na tutaendelea kuzungumza ukweli. Tunajua ukweli huwezi kupendwa na watu wengi, na ndio maana hata kina Mzee Sax wanatoa wazo la uhuru, kuna watu walisema yuko ni kitu cha ovyo. Kwa hiyo leo unaona tunakaa tunaongea hapa kwa sababu watu wachache, watu wakiwa huko nini huko wanaita Bahamas huko. Wale walitoa mawazo haya, leo unaona tuko free hapa, tunaanza kuzungumza, tuna rais wetu tumemweka sisi wananchi wenyewe. Kwa hiyo mambo mengi mazuri huwa hayawezi kutengenezwa na watu wengi. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wote mnaowasikia wanamuunga mkono huyu, wanaona ndo furaha iko muda mrefu baada ya kubakia. Lakini akiondoka huyu Chagamba, na kuhakikishia hapa, haifiki miaka miwili Yanga kuendelea kuwa na furaha hii. Competition itakuwa kubwa sana na Simba atakuja kwa hasira sana na watapata mafanikio. Sio leo kuna unamuondoa Neuma na Uma anamuondoa Kijili, alafu tuambie kiongozi unataka mafanikio na Simba. Manara aliongea kauli ile. Ndio maana kila siku nakwambia Haji Sunday Manara ile jamani kama ibilisi kwenye mpira. Yule aongee mambo ya kubahatisha. Yule anaongea mambo wakati anatoka Simba.
Anakuambia hivi.
Alishajua kwamba kuna mtu atakwenda kuwekwa hapa ili Yanga ibingwa mara nyingi. Ndio maana akasema Yanga atachukua back to back miaka mingapi?
10.
Akaja na kauli ya the return of champion. Yanga kaenda kuchukua ubingwa mara tatu ya 4. Na bado huoni mwanga wa Simba kwenda kuchukua ubingwa akibakia na viongozi wao. Kwa hiyo Haji Sunday Manara ukiacha ile domo lake la Kizalamu, yule anaongea mambo ambayo yako ndani na ukweli. Yule pesi macho Chagamba. Kwa hiyo haya anayozungumza anajua kuna viongozi wa Simba janja janja wako pale, na yule ni mwana Simba kindakindaki. Ana uchungu na Simba, anaongea mambo yale kwa ajili ya Simba waamke, wakatoe watu.
Anawaamsha.
Yule anaamsha na Simba, ndio maana anaambia Yanga atachukua kweli misimu 10 kwa uongozi huu.
Sitaki kuamini vyote alivyozungumza Makawila, lakini nimemaliza. Au nani?
Usipoamini si basi, mimi nakulazimisha.
Watakujibu wao kwenye comment kama kweli au sio kweli.
Simba hawezi kuchukua ubingwa Mangungu akaendelea kutawala miaka 20. Hawezi kuchukua ubingwa.
Kweli.
Mimi nakwambia, sana.
Kweli.
Ashukuru.
Mimi naenda kuzima.
Kazime tu.
Au
Kazime, lakini ujumbe ndio huo.
ushafika.
Ujumbe ndio wimbo ushafika huo. Hata kina Famana yeye wanashangilia kwa sababu Mangungu si mtu wao. Wanashangilia. Hata mimi mwenyewe upande mwingine nashangilia.
Ila ukisema kwenye uhalisia
Lakini sasa sio mpira huo, waondoke achie watu wenye timu yao. Kama kweli ana uchungu na Simba na ni mwanachama wa Simba anataka manufaa, Simba apate manufaa, angatuke tu. Inatosha she. Waziri mkuu mwenyewe kasema agombei tena na kupumzika. Wewe kiongozi gani unataka kupumzika bana? Inatosha. Waachie Simba timu yao, watakuja kufanya kitu kibaya, hataki tufike huko. Usilazimishe watu mpaka waje kufanya vitu ambavyo havivyo kwenye sheria. Hapa hapa wanakuomba kistaarabu, wanaita media wanakuomba kistaarabu. Nenda tu kama kweli unataka Simba. Kwani Simba ameanza kuongoza wewe?
huyu bwana kilichomuumiza ni kwamba ndugu zake wa Yanga wengi jana wamelia. Kwa hiyo nafikiri ndo hasira zake zilipoishia. Shukrani sana kwa kutufuatilia.